Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Chopa ambaye ni manager kwake Harmonize. Ameweza kuongelea hili swala la Anjella kutoka Konde Gang, lakini vile vile ameweza kuongelea swala la msanii akitaka kuvunja mkataba ni kiasi gani cha pesa anatakiwa alipishwe. Yeye mwenyewe akiamua anavunja mkataba, nataka nijitoe, analipa pesa kiasi gani? Chopa ameweza kuongea na hawa walikuwa ni ICU kina Juma Lokole, Maimasa na Mzee Mkavu, Kamanda Mzee Mkavu wameweza kumfanyia interview na yeye akawa ameongea. Na hiyo kauli baada ya kuongea watu wameweza kutoa maoni mengi sana na wanalalamika, we Harmonize ulilipishwa milioni 500, ukaanza kulia kila media ukawa unazunguka unaongea, na ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa na nyumba zako, ulikuwa tayari umeshakununua magari, vitu kama vile. Anjella ambaye sasa hivi hana kitu chochote, unamlipishaje bilioni 1? Na wakati mtu anapoamua kuterminate mkataba ni kwa sababu ya mazingira, haoni maendeleo yake yanabadilika, haoni yani kitu chochote, yani kwake anaona kama vile bado yani kama vile ndo underground, wakati siku zinazidi kwenda na miaka kadhaa kwenye game, lakini hatuoni mabadiliko yake. Sasa Chopa baada ya kuwa ameongea hivyo, Juma Lokole akaja akaandika caption hapa na watu wametoa maoni yao mengi sana. Hebu tumsikilize kwanza Chopa akiongea hilo swala la kulipa 1 billion mtu akivunja mkataba.
Kama mkataba unavyosema, kuterminate contract, ufanyaji kazi na wewe, unatakiwa ulipe kampuni bilioni 1 kununua hizo.
Harmonize alilia kwenye kila media alivyolipishwa kiasi cha shilingi milioni mia tano na Diamond Platnumz.
Milioni mia tano
Anjella, tunakutafuta ICU, hatushindwagi na jambo,
Tunakutafuta na tunakutafuta kwa nia ya Watanzania wakusaidie.
wakuone na wakusaidie.
Kama ulivyotoka kumsikia, unaona kabisa kwamba msanii akivunja mkataba kulingana na utaratibu wa ofisi yao ya record label yao Konde Gang unalipishwa 1 billion. Sasa Juma Lokole akaja kusema kwamba tukutane kwa ICU. Pole sana dada yangu Anjella, unapitia magumu sana, kwamba Anjella anapitia magumu sana. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, watu wameandika mengi sana wakijaribu kuelezea. Huyu hapa sasa kwamba Hamo tokea akiwa Wasafi alikuwa anawasnitch wasanii wa hapo hapo Wasafi, yani ni binadamu wa hovyo kuwahi kutoka kuwepo duniani na nchini kwetu. Iko kimya na nchi ipo kimya, angevuliwa uraia ahamie Burundi, huyu sio Mtanzania. Jamani, wasema uongo dhambi. Mimi nilikuwa shabiki wa Konde Boy ila nimeona ana kiloo cha usinichi sana, anataka asikike yeye tu, wasanii wake wasitoke. Anataka asikike yeye tu, wasanii wake wasitoke. Akaenda kusema kwamba kama mabosi hivyo wanavyotoka vizuri, lakini Makonde hakuna kitu kama hicho. Kwanza yupo bize na Kajala Masanja kila siku kila day, lakini kupromote kazi za wasanii wake ni shida. Halafu kitu kingine saizi ziko nataka kumkimbie, ipo siku mtamuona akiendelea kufanya haya mambo anayoyafanya. Mziki umeshamshinda, mziki umeshamshinda, hawezi. Wasema huyu Makonde ana roho mbaya sana, alafu he is so fake, yani hajawahi kuwa real hata siku moja. Mimi nilikuwa namshabikana, lakini mimi kwa sasa hivi naacha kabisa. Anjella atatoa wapi bilioni 1? Anjella atatoa wapi bilioni 1? Wasema kosa alofanya Harmonize ni kumsaini Anjella wakati anajua anahitaji matibabu na kusema kwa atamsaidia kumfanyia matibabu. Alisema hivyo akijua Anjella atahit halafu ataweza kujitibu mwenyewe, lakini yale aliyoyafikiria hayatokea. Anjella hakuna pesa anayoingiza Konde Gang, ukweli ni huo. Hata booking shows nyimbo alizoimba zikahiti ni hizo mbili tu, na ameimba moja, ameimba na Harmonize yeye pia. Matumaini alikuwa nayo ya kuwa record label itamfanyia kila kitu, lakini haikufanya hivyo. Kwa hiyo Harmonize, acha roho hiyo, msaidie huyu binti aweze kutibiwa hata, lakini usimlipishe hizo pesa ambazo unataka kumlipisha. Kwa mashabiki wanalalamika sana kwa kile ambacho anakifanya Harmonize. Kile ambacho anakifanya Harmonize sio kitu kizuri. Wasema Harmonize alichokuwa anakitafuta ni huruma kwa Watanzania. Anajua Watanzania wana mihemko, akijiliza mpaka ubaya, akijiliza atampaka ubaya Diamond, mtu aliyemtoa from zero, akamwamini, akampenda, akampa jina kubwa sana, akamlipa usaliti. Leo yeye anafanya mara 100 yalichokuwa analilia pale airport.
Yaani alilipa milioni 500, wakati huo alikuwa tayari ana jina, ni mkubwa. Leo hii unamlipisha Anjella bilioni 1 kwa kitu gani hasa alichokifanya na mziki upi ambao anauimba Anjella wa kupata hiyo pesa? Jamani, hem kuweni na huruma basi. Watu wameandika sana, watu wamejaribu kutiririka sana maoni yao hapa, na mimi napita nao kama kawaida yangu na kusogezea kila kitu ambacho watu wameandika. Sasa kwamba kilichomponza Anjella ni ile challenge superstar mpaka na kela, ila tuwe wa kweli, huyo Njomba Nchumali hiyo bilioni 1 yote ni ya nini? Wakati huyo Anjella hata Somalia hapajui wala hajawahi kufika. Amewekeza kwa Anjella hela hiyo, lakini hajawahi kupata hata milioni 80. Niamini kabisa mimi, bilioni 1 ataitoa wapi? Hata Zuchu tu hiyo bilioni 1 hana. Leo hii Anjella kwa nyimbo gani hasa ya kulipisha hiyo pesa yote? Harmonize ye, mbadilika, kuwa na utu. Sasa, yani huyu mdada kama ana akili akae kimya tu hapa, atatumika tu, ataongea yote, msaada hatapata, ila shauri yake sie tumeenda tunaendelea kutumia popcorn hapa. Wasema nyewe Harmonize hakulia kwa ajili ya kulipishwa pesa. Msifikiri tumesahau, alilia vita ya kibiashara aliyofanyiwa. Milioni 500 alilipa kimya kimya. Maskini, waambieni tu wasanii wawe makini na mikataba yao. Wasema yote kwa yote, tusingemjua Anjella bila Harmonize. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Halafu Anjella awe makini sana kwa sasa, maana miluzi mingi umpoteza umbwa. Watu wanampigia sana miluzi, atajikuta anapotea. Wanasema kwanza mimi nilikuwa shabiki yake, kuanzia sasa nimekuwa shabiki wa Simba. Nilikuwa shabiki wa Mondi wa Harmonize, lakini sasa hivi naenda kuhamia kwa Simba kwa sababu Harmonize inaonekana na mambo ya ajabu sana. Harmonize na mambo ya ajabu sana, kwa hiyo watu wameanza kumkataa. Of course maoni ya watu wanazidi kuwa mengi sana hapa kwenye peji ya Juma Lokole baada ya kupostiwa ujumbe, kila mtu anaandika la kwake. Sema jeshi atakuja kuwapasua vichwa nyie kunguni, sasa yanahusu nini? Mwacheni. Wasema maboya hayo mmefeli. Wewe punga I say. Wasema the meaning of mkataba, tujifunze kusoma kila kitu kabla hujasaini. Mimi sioni tatizo hapo, kama yeye alisaini mkataba, sasa shida iko wapi? Wasema kwani kule kuna nini? Mbona kunanitisha sana? Kila msanii anataka kuondoka, why? Hata huyu binti maskini naye anaonekana kachoka, why? Bora Diamond amchukue sababu ni msanii mzuri sana, kwa sababu ni msanii mzuri sana Anjella, naomba Diamond amchukue, kwamba Mondi amsaidie kwa sababu Anjella ni binti anayejua kuimba sana. Anasema kujitutumua kusaini wasanii wengi akahisi labda ndo atapata pesa, mwisho wa siku amemtokea puani. Nakumbuka pale akiingia na babake wa Konde Gang, ninyi mlikuwa wapi? Okay, Anjella hata Harmonize akimwachilia bure, my dear sister, hawa ICU hawatakusaidia, hawa ni watafuta content, kipindi chao kiende, halafu wewe wanakuacha tu hewani. Endelea tu kujichanganya, utoe yote ya ndani, mwisho wa siku yawe mabaya zaidi kwa upande wako. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini.